Uko na makasiriko gani na demu wa Facebook?
Unajua sasa, hata na mimi niweke mguu hivi. Unajua demu wa Facebook alikuwa anasema ananipenda first of all. Hapo ndio tunaanzia. Na maikuwa hapa Nairobi sana, nilikuwa Kisii, nilikuwa nampea barua aenda apee demu wa Facebook. Akifika huko anakaa kigeugeu. Eh?
Afikishi barua yako.
Afikishi barua.
Mimi nilikuwa nafikisha.
Akifika huko wanaenda wanaanza kupiga story na demu wa Facebook. Hauko unafikisha.
Mimi nilifikisha barua kwa demu wa Facebook.
Alafu unarudi unaanza kuniambia you have tried. Si ndio?
Hapana, lakini wacha mimi niongee. Wacha niongee. Mimi naweza sema hivi. Wajua Onsongo, by the way nimesema wasanii tunafaa tushikane mkono. Na ni ukweli. Ukiona mtu kama demu wa Facebook, sasa hizi ako anafanya vizuri sana, si ndio? Mungu amembariki anafanya vizuri sana. Lakini ukweli usemwe, huyu demu wa Facebook Onsongo tumefanya naye kazi mara ngapi kabla hajajulikana?
Ah, mara mingi sana.
Mara mingi mpaka demu wa Facebook amelala mpaka ushago kwetu. Demu wa Facebook amelala mpaka kwa hii nyumba hii yenye tuko saa hizi. Tumefanya naye kazi hapa, tumefanya naye kazi tukua kabla hata hajatoka. Lakini mimi kitu inanisikitisha sana ni huyu demu wa Facebook wakati alitrend, tulijaribu kutafuta video afanye na Onsongo. Akatulenga kabisa. Akatulenga kabisa. Mpaka ikafika pale demu wa Facebook akataka kushika simu yangu. Na huyu ni mtu mwenye tumefanya naye kazi akiwa tumefanya naye kazi mpaka amekuja ushago kwetu Kitale huko ndani place inaitwa Kapsara. Tukafanya naye kazi huko. Na hata tuko na videos. Na unakumbuka kuja kupanda juu ya gate mpaka akavunja gate. Eh, alivunja gate, tunakuonyesha hiyo video. Onsongo kinini. Sasa vile niliona vile alikuja Mungu akambariki akatrend nini. Nikakuja nikasema kuna content tunaweza fanya inaweza ingiana. Ile time nyingine yeye alikuwa na chase Onsongo. Sasa hii tunaleta content nyingine Onsongo na anamchase na bado ingesonga. Lakini hiyo time nilimpigia, woi woi, anasema wo na kwa hivi wo mimi nini wo. Na ikafika bali nikasema nikajiambia ai, sio lazima.
Onsongo ndo hii kamera, hebu ongea na demu wa Facebook.
Mi kitu nasambia demu wa Facebook. Sisi kama wasanii tushikane mkono. Venye president alishikana na baba mkono, eh? Pia sisi tushikane mkono tufanye kazi njema, eh? Tuweke wananchi somewhere, tufanye development kwa wananchi, yaani kwa mafans.
Na like mngependa bado kufanya the same content na yeye ama mlijitoa?
Ah, ilifika pale sasa tukaona tuna force issues, unaona? Una force issue na pia na wewe pia ni mtu mwenye uko na brand yako pia umejituma. Kila mtu unajua hii fame, acha nikuambie. Hii fame inakujanga na inapotea. Kuna time yenye Onsongo alikuwa na trend, hata nyinyi mnajua alikuwa hapa hivi ma interview mingi. Oh, watu wanatafuta wakina Kioko, wakina Ali, wakina Mngai, wote walikuwa wanatafuta interview, lakini ikafika pale ika fade kiasi, unaona? So iko time yenye inaunga ni time yako. Na ile time yako usionyeshe wengine madharau kwa sababu itafika time uone yako pia imeshuka, kuna mwingine ameku. Kuna vijana wanakuja sasa hivi, kuna mwingine kwanza Mkisii anaitwa Mokaya. Unajua mjui na unaishi Kisii.
Sijamjua.
Kuna mwingine anasemanga Budai, sijui Budai, anaitwa Mokaya. Kijana mdogo, kuna kina Hilarious Aura.
Sijamjua huyo.
Watu kuna vijana wadogo wanakuja na wanapiga kazi. So na sio mimi peke yangu naongea, naweza ongea hata wakina Culture. Unajua Culture Murife? Wakina Culture wako hapo, wakina Murife wanakuja na ni vijana ambao wana trend. Lakini ukiwauliza wakina Culture walikuwa wanafanya kazi na huyu demu wa Facebook. Ikafika pale akawalenga. Akaacha kufanya kazi nao. So in life chenye tunaweza sema ni when you are up there usidharau wale. Mimi nafurahianga Obinna sana kwa sababu nafurahia Obinna kwa sababu Obinna alitushikilia wakati na tumbili. Wakati hatukuwa tulikuwa nobody. Unakumbuka na sisi tuka make sure Onsongo tumepelekea Onsongo na Onsongo ndiye alikuwa the first person kupatia Obinna 1 million views. Onsongo ndo unaweza uliza Obinna. Onsongo ndiye alikuwa mtu wa kwanza kupatia Obinna 1 million views kwa YouTube. Unaona? Na tunafurahia Obinna kwa sababu Obinna alitushika mkono wakati tulikuwa chini. Hatukuwa na mimi na the late Ochonjo na Onsongo wakati tulikuwa chini. So mimi nafurahianga wasanii kama hao wenye hawananga hiyo, wakifika huko juu bado wana support watu wa chini. Ndio maana unaona God anazidi kubless Obinna. Lakini mimi siwezi taka, mimi nimefanya content creation na wase wengi. Sichaguingi, nafanya hata na ule mwenye ako hivi, tunafanya tu kazi. So by the end of the day hautapoteza rangi ukifanya kazi na mtu, si ndio? So Tunaweza advise dem wa Facebook. Najua kuna mafans wengi watakuja wanipige mawe. Unajua dem wa Facebook anaona mafans hivi. Akona mafans wengi, lakini chenye mwambia tu ni akumbuke pia penye alitoka. Tumefanya kazi na yeye nini. Kuna time tulimtafuta, na si ati sasa hivi tunamtafuta sababu ya hii, lakini kuna time tulifanya naye kazi na kuna time alikuwa trend, nikuona kuna content zinaingiana yake na Onsongo. Unajua mimi nawaga director. Naangalianga sasa nikuona hapa hivi vile iko Onsongo akiingiana na dem wa Facebook. Kwanza hivi vitu za udaku anaweza fanya, kwanza tumefanya content nyingine ya udaku sasa itaweza sana. Lakini sasa Onsongo huyu akishikana, angeshikana na yeye ingeanza sana, lakini hiyo time alitulenga. Alitulenga kabisa. Na niko na message unafikiri naweza kuonyesha, alitulenga kabisa.